Sikuwahi kunenepa. Kwa mtu ambaye siku wakati naingia hapa kanisa Lango la Uzima, mimi katika maisha yangu sikuwahi kuwa na furaha hata siku moja.
Ehe. Sawa. Ukuwahi kuwa na furaha. Hebu ongezee sauti kidogo tumsikie vizuri.
Nasema hivi, Sikuwahi kuwa na furaha kwenye maisha yangu toka nimekuwa nikajitambua.
Kwenye maisha yako je, kuwa sawa.
Sikuwahi kuwa na furaha ambayo inadumu mwezi.
Okay.
Ni siku mbili, siku zinazofuata zote ni huzuni. Lakini toka nilipoingia mahali hapa nimekuwa na furaha ya kudumu.
Piga makofi kwake Yesu. Haleluya. Hapa ni sehemu ya raha. Sema sehemu ya raha. Haleluya. Ehe.
Niwe nacho, nisiwe nacho, napata amani.
Ehe. Ehe.
Yaani napata amani ambayo sijui, yani sielewi, yani nashindwa kuongea.
Nyingi sana. Haleluya. Oh, asante Yesu.
Yaani unapoambiwa kwamba hapa ni lango la uzima, kweli ni lango la uzima. Nitoka na kuwa mahali hapa.
Amen, amen.
Yaani hata ningekuwa na huzuni, haiwezi kapita siku mbili ikaendelea.
Eh. Okay.
Lazima tu itakata.
Sawa sawa.
Amina.
Amen.
Amina.
Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Alafu kitu kingine mimi sikuwahi kunenepa. Kwa mtu ambaye subiri niulize.
Eh.
Mimi niliona kipindi tunasali kule kule wakati ninasoma chuo kule.
Mbezi.
Nilikuwaje? Nilikuwaje hata neema mnene? Kadogo. Mtume ulivyoniona nilikuwa nimebadilika chochote?
Ah ah, ulikuwa vile vile.
Hakuna kilichobadilika, lakini sasa hivi nguo zinabana jamani.
Piga makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Ehe.
Toka nimeingia mahali hapa, yaani kama uelewi unasema dada anaongea kitu gani?
Eh. Ehe.
Yaani toka nimeingia mahali hapa nguo zinabana.
Aisee.
Nakwambia jana mtu kwamba naona nguo zinabana, afu sina mpango wa kushona nguo.
Eh. Aisee.
Kushona.
Piga makofi mengi kwa Yesu.